Tulichagua viongozi. Ruto mwenyewe anasema anafuata sheria. Tulichagua wabunge sisi watufanyie kazi, hatukuchagua bunge afanyie Ruto kazi. Ruto amechukua jukumu, amenunua bunge, ameweka mfuko, anatembea nao. Ni kama mali yake. Western Region wanauziwa mawe, si mbolea. Nime witness mbolea ambayo inauziwa Wakenya magharibi mwa nchi ya Kenya leo ni mawe. Kuna kitu ningependa kuambia serikali ya William Ruto. Kitu ya kwanza anafaa afanye Ruto ni awe mfano mzuri kwa Wakenya. Baba mzuri, ukiwa mfano mzuri kwa nyumba, hata ukiwa baba, watoto wako pia watakuwa na mwelekeo mzuri. Huyu mwenzangu ametoka hapa ameongelea kuhusu mambo ya ufisadi kwenye counties. Nitaanza na hiyo. Hii jambo la ufisadi kwenye counties haijaanza kwa counties. Counties wanaangalia nini inafanyika kule juu. Viongozi wenye wako katika counties leo wengi walikuwa katika serikali kuu. Hii kitu wameiga na imekuwa ni kama nature katika nchi ya Kenya. Ni tabia zetu, tunazaliwa tukiwa nazo. So Ruto hawezi pambana na ufisadi, tuambiane ukweli, kwa sababu yeye ni mmoja wale wafisadi. Na sisi nitasema hili bila kuogopa. Kama kuna watu wamwambie Ruto ukweli, Ruto mwenyewe leo hii anatia sahihi kitu jana ametia sahihi kitu ambayo mahakama ilikataa. Na nataka Wakenya tumuige. Tutaigaje mfano ambao unaenda kutumaliza? Kama baba wewe unapeana watoto wako mwelekeo mzuri, wewe mwenyewe watoto wanaona vitendo vyako vinafaa. Hakuna vile watoto wako wataenda kinyume na wewe, kwa sababu wataona unaweka kwenye level ambao itawasimamisha siku zijazo. Nataka niulize Ruto swali moja. Leo hii madaktari wamegoma. Hii siku ya saba leo, tumeingia siku ya saba. Siku tatu zijazo, Kenyatta, Moi, wote wana withdraw. Wanaitisha mikutano, wanatuma wadogo wao. Yaani slogan ya Ruto, slogan yake ni kuchezea akili ya Wakenya. Yeye mwenyewe ndiye alisema Wakenya walisha Kenya. Lakini tunaona Ruto bado ako na ujinga mwingi sana. Kama kuna mtu amwambie Ruto ukweli, Ruto yeye mwenyewe binafsi bado kuna kitu inatakana atoe katika akili yake. Asifikirie Wakenya ni wajinga. Huu muda tumempa hii miaka 2 ametuongoza. Ameona tumenyamaza. Asifikiri kuna kitu hatuwezi fanya. Kuna kitu tunaweza fanya. Nataka aanze kujiuliza leo Ruto mahali aliko. Tangu alikuwa akifanya campaign, kuna sehemu alikuwa akizunguka Kenya akipigiwa makofi. Saa hii hawezi pigiwa makofi, anapigiwa kelele. Aanza kujiuliza hapo hapo ni kwa nini. Nimesikia wabunge wanamwambia, waziri wake wa usalama Kindiki anamwambia eti kuna watu wanafadhili hao watu wanaopigia Ruto kelele. Mimi ni mwananchi, nilipiga kura. Nataka kumjibu Kindiki leo kama anasikia. Ukiona watu wameanza kupiga kelele, ina maana wale viongozi walichagua wamefeli. Na huo ndio ukweli na utabaki ukweli. Wananchi kuchukua hatua mikononi mwao, ina maana wale viongozi waliwachagua hawajawafanyia kazi vile walivyotarajia. Na huo ndio ukweli. Hakuna mtu anafanda hao watu kwenda kupiga Ruto kelele. Hakuna. Afanye investigation yake, haja washike watuonyeshe watu ambao wanafund civilians ambao wanapiga Ruto kelele katika mikutano yake. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo tu, naambia Ruto. Asipobadilika leo, asipobadilisha misimamo yake leo na utendaji wake wa kazi leo, hata miaka 5 ataiona miaka 20, ataiona siku kubwa sana. Wakenya wamefika mahali inabidi sasa wachukue sheria mikononi, kwa sababu huwezi ongoja mpaka ufe ndio uanze kutafuta haki yako. Haki unaitafuta wakati bado uko hai. Tulichagua viongozi. Ruto mwenyewe anasema anafuata sheria. Tulichagua wabunge sisi watufanyie kazi, hatukuchagua bunge afanyie Ruto kazi. Ruto amechukua jukumu, amenunua bunge, ameweka mfuko, anatembea nao. Ni kama mali yake. Anastahili sisi tufanye nini? Anataka tufanye nini? Aliambiwa finance bill usiweke sahihi. Huyu Ruto aliweka sahihi kwa sababu waliwanunua wabunge. Hawakutusikiza sisi, wakamsikiza yeye. Alafu anatuambia anafuata sheria. Mahakama inasema usifanye hii, yeye anafanya hivyo hivyo. Na anasema Wakenya ni nchi ambayo iko democracy. Democracy inamaanisha nini? Democracy inamaanisha kila mtu, kila mmoja Apate haki yake kwa usawa. Hiyo ndio demokrasi. Lakini Kenya saa hii ni ya kihuni. Kenya inaongozwa na uhuni. Na rais asipobadilisha hii kitu, mimi namwambia leo, saa hii ana enjoy ofisi ya presidential rais. Asifikiri ofisi ni ya mapenzi. Hiyo ofisi ni ya na sheria zake. Kuna mambo usipoyafanya leo Ruto, hata utakapokuwa nje ya ofisi yatakuandama. Wewe uko na mamlaka leo, kesho hutakuwa na mamlaka. Na mimi nakwambia ukweli, yale unayofanya leo, kitu kama amri ya koti haikufi, oda ya koti haikufi. Utaiua wewe leo kwa sababu una power, lakini utakapokuwa nje ya power utajua amri ya koti haikufi, itakuandama hivyo hivyo. Advice yangu kwako Ruto ni leo, nataka nikwambie ukweli. Kabla hujachaguliwa kuingia ofisini, ulikuwa mzuri zaidi. Maskini walikubeba. Watu waliokubeba wewe ni maskini, si matajiri. Wewe mwenyewe ulikuwa una witness ukisema mimi si mtu wa matajiri, siji kuongoza matajiri, nakuja kuongoza mtu ambaye hajiwezi. Leo hii huyu mtu ambaye hajiwezi ndiye anapiga kelele. Utatuambia nini sasa? Watu ambao hawajiwezi, ambao walikutegemea, walikuona kama wewe umevaa nguo yao. Leo hii ndio wanalia. Umepandisha kila kitu. Wakenya hawana chakula. Watoto hawasomi. Saa hii hakuna mtu anaenda kwa hospitali ya umma akahudumiwa. Madaktari wako nje. Na wewe umekaa unaangalia, hausemi kitu. Unataka wananchi tufanye nini? Tuambie saa hii tufanye nini kama si kuchukua sheria mikononi? Na hilo ndilo suluhu pekee yake ambalo limebaki kwa Wakenya. Kama wewe umenunua wabunge, umefuata Koome, umeenda ukamshawishi, tunakuangalia kwa ukaribu sana, tunakufuatilia. Usifikiri tutanyamaza. Na wakati unakaribia, haya mambo umeanza kufanyiwa katika mikutano yako ukisema unapigwa kelele, huu ni mwanzo. I'm telling you, nakwambia ukweli, huu ni mwanzo. Itafika mahali hakuna mahali utasimama katika nchi ya Kenya kuhutubia watu juu ya gari. Utakuwa unatafuta mtu wa kuambia maneno yako, hautamuona. Kwa sababu Wakenya saa hizi wajinga, ni watu na akili zao. Wamekupatia muda wa kutosha. Ungekuwa baba mwenye huruma, ungekuwa ushabadilisha hali miaka miwili mitatu inaelekea ukiwa ofisini. Wacha kukaa, kazi yako ni kutengeneza sheria za kukandamiza watu. Kila siku unafikiria kuhusu sheria za kukandamiza Wakenya. Haufikiri kuinua maisha ya Wakenya. Leo hii nina ushahidi. Unasema unaleta mbolea bei nafuu. Kaka Western Region wanauziwa mawe, si mbolea. Nime witness mbolea ambayo inauziwa Wakenya magharibi mwa nchi ya Kenya leo ni mawe, si mbolea. Unasema ni tofauti, unayafanya ni tofauti. Wewe mtu mmoja, na wewe ndio kioo cha jamii, wewe ndio kioo cha Wakenya. Unatufananisha vipi katika Afrika wewe? Kuna wale walikutangulia, ndio walikuwa wabaya, walikuwa na ubaya wao, lakini pia mazuri yao yale tuliona. Lakini wewe tuambie, tangu uliingia ofisini tunaweza kukusifu kwa lipi? Tukianza kukusifu wewe Ruto, inaelekea siku mia ngapi? Miaka miwili inaelekea kuisha. Ni lipi tunaweza kusema wewe umefanya tangu uliingia kwa ofisini? Tunaweza kukusifu kwa lipi kama wananchi wa Kenya ambao tulikupigia kura? Hata kama tukupigia kura, sisi wote ni Wakenya, kila mmoja tuna haki yake. Na kuomba kama wakati haujaisha, miaka miwili hiyo imetosha. Tumesha kumonitor, tumekuangalia slogan yako wakati wa kampeni mpaka sasa umekuwa rais miaka miwili sasa kwa ofisini. Hakuna jamaana chenye umefanyia Wakenya. Sasa hii unasema unatia sahihi kupatia youth kazi. Hiyo ndio kitu unazungumzia zaidi katika hiyo sheria ya finance bill. Unasema unatengenezea wananchi kazi, youth ambao wanatoka wana graduate. Hebu jiulize kama rais. Jiulize rohoni mwako, kweli ni kazi unatengenezea Wakenya ama kuna kitu iko behind hii mambo ya finance bill? Funguka, ambia Wakenya ukweli. Sisi si wajinga tena.
Hakuna mjinga tena. Wakenya wanafeel ni kama kuna kitu iko behind hii mambo ya finance bill. Si mambo na kutengenezea Wakenya kazi. Manake Wakenya wengi hawana kazi. Huo ndio kweli wa mambo. Makampuni zina withdraw kutoka nje ya Kenya. Sijui kama uko na habari. Ikiwa sheria zako zinasababisha makampuni kufunga, ambapo hizi makampuni ndio zimeajiri youth, watoto ambao wanatoka kwa shule, na unaweka sheria ambazo zinafanya wanafunga kazi zao. Na unasema unatengenezea Wakenya kazi kupitia finance bill. Kama utudanganye tuambie unatuambia nini? Ungeweka sheria ambazo ingefanya hizi kampuni ziwe stable katika nchi ya Kenya. Kampuni zinagura Kenya, zinaenda Tanzania, wanaenda Rwanda, wengine wanaenda Namibia. Na tuna ushahidi wa kutosha, hatuongei pupa hapa, hatuongei uongo. Tuna ushahidi, tunaongea kitu ambacho tunakuwa evidence. Huwezi kutuambia unatengenezea Wakenya kazi wakati wewe mwenyewe sheria zenye unaweka zinasababisha Wakenya wanafutwa kazi. Kama unapenda nchi yako na unapenda Wakenya, jaribu ku approach wale international investment waje wafungue kampuni zao Kenya, si kuwekea sheria masharti ambayo inaweza kuwafukuza na inawafukuza. Tayari ishawafukuza. Tuwe wa kweli, kama wewe rais, fanya mambo kulingana na sheria. Uko na sheria inakuongoza. Uko na Muturi hapo nyuma yako pale. Muturi kazi yake ni kuku advise mambo ambayo inafuata sheria. Kazi ya Muturi ni kuangalia sheria zako ziko sawa na sheria ya Kenya. Vile vitu unafanya. Ikiwa kina Muturi hawaku advise na wasikii, kila mara wewe unafanya mambo ukivunja sheria. Na unashabikia. Na unanunua watu wanashabikia yale mambo unafanya. Sisi hatuna furaha na wewe. We are not happy with you. Na hatutakuwa na amani na wewe. Huo ndio ukweli wa mambo. Lazima ubadilike na ubadilike leo, si kesho. Ukingoja kesho hakuna mahali utatembea Kenya hii, mimi nakwambia. Hawa Kenya uliona wao ukiwazunguka ukiwabeba wajinga. Ulikuwa wajinga kweli wa Kenya wakikupigia kura wewe. Lakini saa hii washarevuka. Fanyia Wakenya kitu kitakachowainua. Ukiondoka ofisini wakukumbuke nacho, lakini si mambo ya finance bill, mambo ya housing levy. Housing levy kila mtu ataishi kulingana na uwezo wake. Na hili halitabadilika. Kila mtu ana uwezo wake. Unaweza jengea Wakenya nyumba, lakini si kuwakata pesa kwa lazima. Wacha kila mmoja hiari kutoa pesa zake. Usilazimishe Wakenya kutoa pesa kwa mfuko, ambapo nyuma yao nao wanauza vitu vyao. Saa hii Wakenya wanauza vitu vyao, vitu vya Wakenya vingi. Wanapiga mnada kwa sababu hawana uwezo. Na huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hii miaka miwili Wakenya wameuza vitu vyao ambao hawakutarajia kama wanaweza kuviuza. Saa hii Wakenya hawezi kuchukua loan. Increase za mabenki ziko juu. Hakuna vile Wakenya wanaweza kujikwamua kutoka kwa hii hali. Nataka kuambia watu ambao walichagua, mimi sikuchagua Ruto. Ukweli wa mambo. Nataka kuambia wale watu ambao walichagua William Ruto. Ruto mimi nilimjua kabla akiwa MP North, Eldoret North. Sitaki kumchambua sana, mengi nitaacha. Lakini naambia pole watu ambao walimpigia Ruto kura, kwa sababu ni kitu ambao hawakujua. Lakini kwa sasa tukiendelea mbele wanamjua Ruto ni nani sasa. Wanaweza kuwa wamejifunza jambo moja ama mawili kumhusu Ruto. Yes, na huo ndio ukweli wa mambo. Asanteni sana.